Viongozi mnaohudhuria hapa pamoja na wananchi kwa ujumla, mimi nitakuwa niseme mawili matatu kwa sababu kuna watu wana hamu nikiwepo niseme. Sasa wacha niseme.
Kiongozi sema.
Asanteni vijana.
Sawa sawa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge, mwakilishi, madiwani na wengine mliohudhuria hapa, mimi naomba nijitangaze rasmi kwamba mimi ni ACT Wazalendo. Na hicho ni chama changu, nakipenda sana na nitaendelea kukisimamia kwa nguvu zangu zote, na muda ukifika nitapambana kukisimamia kuhakikisha kwamba kimekamata mamlaka ya nchi. Lakini tukija kwa mbunge na mwakilishi katika suala la maendeleo baada ya kukamata nafasi hizi, naomba tu niwaambie wananchi, inawezekana kwamba kuna wengine hamjui. Tumeshirikiana na mbunge. Mimi ni mtu wa mwanzo alionifuata mbunge, akataka ushauri wangu kwa sababu mimi tayari nishatumikia vyombo hivi, na nikamshauri. Aliupokea ushauri wangu kwa sababu yeye ni mwalimu, ni rahisi kupokea knowledge baada ya kumpa. Na mkwe wangu pale mwakilishi alisaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya jimbo la Tumbe baada ya kukaa tukishauriana nini tufanye. Naomba niwaambie wananchi, maendeleo hayana dini, hayana kabila, hayana rangi, maendeleo yana mahala. Ukiwa mahala husika hukupeleka maendeleo, utabaki kuwa wa mwisho katika maendeleo. Pamoja na mfumo wa vyama vingi huu, lakini maendeleo si lazima yaje na chama chako. Lazima maendeleo yaje na mtu yoyote kutoka popote. Yakishakuwa yana msaada, yana faida kwa watoto wenu na nyinyi wenyewe, hayo yasimamieni na yapiganieni kwa vyovyote muyapate. Kwa hiyo wakati tuna wazo la kutaka kujenga skuli, Mheshimiwa mbunge aliitwa ni wanakijiji wa Tumbe eneo la Kikunguni, na mimi nikawepo. Yeye na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwakilishi tukawaomba watusaidie tupate ile foundation ya kujenga skuli. Hao wote wawili wakasema watasaidia, lakini baada ya kuingiziwa mfuko wa maendeleo ya jimbo watatuangalia kwa jicho la huruma. Lakini mimi Mheshimiwa Sheha Masudi alinichochea akaniambia, bwana wewe sema, wewe sema tuache. Nikalazimisha kwamba Mheshimiwa mbunge lazima atupe mifuko 50 ya kuanzia foundation ya ujenzi ule. Na Mheshimiwa mbunge alifanya hilo. Alisaidia. Na mimi katika hili sipungunyi maneno. Na kama hakufanya angesema hakufanya. Lakini kafanya. Na Mheshimiwa mwakilishi ulipofika ahadi yake ya mfuko wa maendeleo ya jimbo, ametuletea matofali ya kutosha, matofali mengi sana, tukashirikiana naye, kwa kweli alitusaidia vya kutosha. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge tena huyo huyo akaja akasimamia mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa kiasi cha 85% alileta Tumbe. Mheshimiwa mwakilishi kwa upande wake kule kwao na maeneo ya ujenzi wa skuli, maeneo ya Kinoe, na alikuwa kishapata ombi la yeye apeleke kule, lakini akasema kwa hali hii lazima na mimi hapa nipeleke, kwa sababu niweke alama ya kwamba nikiondoka iwe kuna jambo nimelifanya katika Tumbe. Kwa hiyo wananchi, napenda niwaambie kwamba katika hali ya kawaida mbunge na mwakilishi waliamua kujitoa kwa ajili ya maendeleo, na sisi tuliamua kujitoa kumsapoti kwa ajili ya maendeleo yetu. Katika hili skuli kule kuna vijana ambao wanasoma, hasa skuli ya Tumbe ambayo huyu mbunge kasoma pale. Kwa kweli kila mara kila muda tunamwita akishirikiana na jumuiya ya maendeleo, amekuwa na msaada mkubwa. Kuna mambo wazee ambayo anafanya mbunge kule skuli hamyajui kwa sababu hatuwaiti. Lakini sisi tunakutana kama wasimamizi wa maendeleo ya Tumbe, tukiwa mimi masheha wote wawili Na jumuiya ya maendeleo tunamwita mbunge na staff ya skuli ikiongozwa ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumbe ambaye sasa hivi ni mwanamama. Mpigeni makofi kidogo. Huyu mwanamama kwa kweli ni mtu wa Tumbe. Baba yake sisi katusomesha, ni kaka yetu, na huyu ni mwenyetu. Wakati tunashauri kwamba tupatie walimu wa skuli ya Tumbe waje wawe walimu wakuu, hakuwemo, kwa sababu pengine tulighafilika, lakini Mungu akatuletea mwanetu huyo, na kupeni shirikiana naye, na kwa kweli tunakwenda naye vizuri, tunakwenda naye sambamba, na kila analojiweza kulifanya mwalimu mkuu huyu lazima atushauri, haamui peke yake. Sasa nawaambieni wananchi, hii ni golden opportunity, tuifanyeni, tuitumikieni, tuikamateni katika kipindi cha viongozi hao. Mimi mwenyewe nitagombea uwakilishi, lakini haujafika huo muda wa kugombea uwakilishi. Aliyepo lazima tumsapoti kwa ajili ya maendeleo yetu Tumbe. Na watakuja watu wengine wengi watagombea ubunge, watagombea udiwani, lakini hawajafika huo muda, haujafika. Utakapofika huo muda tutajitoa, tutafanya hiyo kazi. Atakaye najua Mungu atakuwa, lakini sasa hivi kwa sababu wao wapo kwa njia yoyote waliopata huo uongozi waliopata, lazima tushirikiane nao kwa ajili ya maendeleo yetu.
Mheshimiwa Gondo, umebakiwa na sekunde moja.
Kwa hali hiyo basi, wananchi, nikuombeni, haya anayofanya lazima tuyaone, na lazima tuone kwamba jitihada zimefanyika, na lazima tuone kwamba tunapaswa kushirikiana nao kwa ajili ya maendeleo yetu. Maji yakiwepo yaoge, ukiyachafua yakikauka utakuja kujuta. Asante sana.